Nyinyi vijana ambao ni wavivu hapa Marekani, mnapenda pesa za bure, pesa za free. Hapa Marekani kuna msemo ambao unaosema kwamba there is no free lunch in United States of America. There is no free lunch in United States of America. Inabidi mnielewe na mnisikilize kwa umakini. Ninyi vijana ambao mmeshindwa na kufanya kazi hapa Marekani, mnaanza kushawishi wazazi wetu wawe wanajiingiza kwenye programu ambazo ninyi mnazijua. Programu zenyewe mnaziita LCC, wengine mnasema Lima, kwamba mtu anaweka hela huko, afu ukishaweka hela huko utakuwa unapata hela. Acheni upuuzi kama huo, Waafrika wenzangu. Hizo programu ni programu za matapeli ambazo zimekujaga hapa Marekani. Wamarekani wenyewe huwa hawajiingizi kwenye haya maprogramu kwa sababu wanayaelewa ni maprogramu ya utapeli. Programu ambazo ukiweka pesa zako leo, kesho yake ukipata shida unataka kwenda kutoa zile hela, hela zinakuwa hazitoki. Hela zinakuwa zinapanda huko, unaona pesa zinaongezeka. Ukitaka utoe pesa zako sasa inakuwa ni changamoto, hizo pesa zinakuwa ngumu kuzitoa. Acheni kudanganya wazazi wetu ambao hawajui kutumia masuala haya ya online haya, kuambia kwamba wako wanaingia kwenye programu kama hizo ambazo ni online, programu za ovyo, programu za upuuzi kabisa, programu za kishamba, programu ambazo unapeleka hela haujui pesa zako utazipataga lini. Namba zinakuwa zinaenda, lakini ukitaka kutoa pesa zako inakuwa ni changamoto. Acheni kudanganya wazazi wetu kuwaingiza kwenye programu zenu ambazo nyinyi mmekimbilia kwa sababu mmeshindwa kufanya kazi za kawaida. Nyinyi ni wavivu, mmejiingiza kwenye haya maprogramu kwa sababu ninyi ni wavivu, hamtaki kufanya kazi. Mshazoea yale maisha ya kupokea, maisha ya kupokea mnataka muyalete hapa Marekani kwamba utakuwa nakaa chini nyumbani afu utakuwa napata hela. Kitu kama hicho hapa Marekani hakipo. There is no free lunch in United States of America. Nielewe, hicho ni Kiingereza, ni msemo wa Kimarekani unaoambia watu kwamba hakuna kitu cha bure kwenye hii nchi. In this country there is no free lunch in the United States of America. Msiwadanganye wazazi wetu. Kama mtaingia kwenye hayo maprogramu yenu, ingieni wenyewe. Nikikukuta unamshawishi mtu au mzee ambaye namjua na pesa zake zikapotea, tutakufuatilia, tutakuripoti